Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nifundishe kundi lingine la malaika ambao wanatokea katika umbile la mwanadamu, ambao lile kundi ni kundi tunaliitanga malaika wa watumishi wa Mungu ama malaika wa watumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema kwamba ni malaika wanaotumia sura za baadhi ya watumishi wa Mungu. Kila mtumishi wa Mungu ambaye unamjua amepewa assignment na Mungu ama jukumu fulani ya kutekeleza, na kuna wale watu ambao amepewa ili kuwachunga na kuwalisha. Wakati ule Petro anapoitwa na Yesu, Yesu anamuuliza, unanipenda Petro? Petro anamwambia, unajua hata wewe Bwana nakupenda. Anamwambia, lisha kondoo wangu, chunga kondoo wangu. Sasa ili ile kazi iwe rahisi ya kulisha kondoo na kuchunga kondoo, Mungu anawapeanga watumishi wake malaika kwa ajili ya hiyo kazi, kwa sababu ya hiyo assignment. Na wale malaika wanakuanga wanafanana na mtumishi wa Mungu yule ambaye amepewa hao malaika. Sitaki ni confuse kwa sababu nilikuwa nimefundisha kuhusiana na malaika wa mtu. Tofauti na huyu malaika wa mtumishi wa Mungu ni kwamba malaika wa mtumishi wa Mungu anamhudumia huyu mtumishi wa Mungu, lakini pia anahudumia kundi ambalo limesimamiwa na huyu mtumishi wa Mungu. Lakini malaika wa mtu, kama vile nilifundisha kule mwanzo, huyu ni malaika ambaye anahusiana na mtu binafsi kabisa. Ako na sura ya mtu, anahusiana na huyu mtu. Lakini huyu ni malaika ambaye ako na sura ya mtumishi wa Mungu, anasaidia ama anahusika na kundi ambao yule mtumishi wa Mungu analichunga. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Marko mlango wa 14 mstari wa 27, maandiko yanasema, huyu ni Yesu anaongea, anasema nitampiga mchungaji wa kondoo na kondoo wa kundi lake watagawanyika. Ndio mchungaji apigwe vita, aondoshwe kwenye nafasi yake. Hawa malaika ambao Mungu anampea kwa sababu ya ulinzi, kwa sababu ya kupigana vita, lazima hawa malaika wakuwe nao wameondoshwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anampeanga mtumishi wa Mungu hawa malaika kwa sababu ya kazi kubwa ambao huyu mtumishi wa Mungu ako nayo ya kuchunga na kulinda, kuchunga na kulisha kondoo ama kulisha watumishi wa Mungu na chakula cha kiroho ambao ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa kwanza utakuja kuwapata hawa malaika hapo sasa. Wakati ule Yohana aliyekuwa kwenye kisiwa cha Patmo alipotokewa na Yesu, maandiko yanasema ya kwamba alianza kupewa maujumbe tofauti kuhusiana na makanisa tofauti tofauti. Anaambiwa kwa kanisa lilioko Sardi, ama kwa malaika wa kanisa lilioko Sardi andika. Kwa kanisa lilioko kwa malaika wa kanisa lilioko Philadelphia andika. Akawa anaandika, lakini cha kushangaza anaambiwa aandike kwa malaika. Kwa nini Yesu alikuwa anatumia kauli ya malaika na sio kutumia kauli ya watumishi walioko kwenye zile kanisa? Kwani zile kanisa zilikuwa zinahubiriwa na malaika ama waliokuwa wanahubiri ni watumishi wa Mungu? Bila shaka ni kwamba waliokuwa wanafundisha kwenye zile kanisa ni watumishi wa Mungu, na walikuwa na majina yao ambao wangekuwa addressed kulingana na hao majina. Lakini kwa nini wakati ule ambapo makanisa yanaandikiwa, anayeandikiwa ni malaika? Anasema kwa kanisa lilioko Sardi, kwenye kile kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 mstari wa kwanza, kwa kanisa lilioko Sardi andika. Haya ndiyo anaandikiwa mambo tofauti tofauti. Yesu alitumia hizi kauli ama alitumia jina la malaika kwa sababu kwenye zile kanisa hakuwapo mtumishi mmoja, walikuwa watumishi wengi. Na jambo la kwanza, kama angeandikia mtumishi mmoja, amtaje mtumishi mmoja Jina lake, ingekuwa number one unfair, kwa sababu lile kanisa ama zile kanisa za zamani hazikuwa zinasimamiwa na mtu mmoja. Ni tofauti na makanisa ya siku ya leo, kwa sababu mtumishi wa Mungu anainuka anasema hii ni kanisa yangu, na anakuwa yeye ndiye ameisimamia peke yake. Nadhani kama ingekuwa ni wakati wa leo, Yesu angeaddress mtumishi specific, lakini nyakati zile makanisa yalikuwa yanasimamiwa na watumishi wengi, sio mmoja. Ndio maana Yesu wakati ule alikuwa anatuma mitume wake, maandiko yasema ya kwamba akawaita wale thenashara, akawatuma wawili wawili. Alikuwa anatuma katika kundi, hakuwa anamtuma mmoja. Kwa hivyo wakati ule ambapo Yohana Mbatiza, Yohana aliyekuwa kwenye kisiwa cha Patmo alipokuwa anaambiwa aandike, alikuwa anaambiwa aandike kwa malaika, na wale malaika alikuwa anaambiwa aandike kwao ni hao malaika wa hao watumishi wa Mungu, kwa sababu kila mtumishi wa Mungu kwenye ile kanisa alikuwa na malaika wake. Nielewa? Lakini kila mtumishi wa Mungu kwenye zile makanisa alikuwa na malaika wake, na malaika ni wajoli ama ni watumishi wetu. Ile kazi ambao kama sisi watumishi wa Mungu tunaifanya ndio hiyo hiyo kazi ambao malaika wanaifanya kwa Mungu. Kwa hivyo, kwa sababu hakuna tofauti kazi kati ya ile kazi ambayo malaika wanaifanya kwa Mungu na ile kazi ambayo watumishi wa Mungu wanafanya, wakawa sasa, ili ikuwe fair na Yohana aongee generally, asije akawa ameenda upande mmoja akaongelea mtumishi mmoja katika kanisa. Waliokuwa wanaongeleshwa hapa ni malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nimesema malaika wanafanya ile ile kazi ambayo mtumishi wa Mungu anafanya, lakini pia malaika hawa wanakuanga wamechukua sura na umbile ya hawa watumishi wa Mungu. Sijui kama hapo nimeeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuhusiana na malaika hao ambao wanachukua sura na umbile ya mtumishi wa Mungu, hao ndio malaika wale ambao mara zingine unaweza ukawa mshirika wa kanisa fulani, lakini ukashangaa kwamba umengojeka, uko hospitalini. Ukiwa hospitalini, ukiwa kwenye ndoto ama kwenye maono, ukashangaa kwamba anatokea mtumishi fulani wa Mungu, either physically ama spiritually, anakuja anakutibia, na mwisho wa siku unatoka hospitalini. Ndio maana mara zingine utaona mtumishi wa Mungu atakwambia, anakuombea, anakuambia enda hospitalini. Ukiwa kule hospitalini, daktari anakuja kama mtu kabisa, lakini kumbe ni mtumishi wa Mungu ametumwa. Ni mtumishi wa Mungu, ni malaika ambaye amechukua sura ya mtumishi wa Mungu na anakuja anakuhudumia, anakutibia. Hata kule hospitalini malaika wanakujanga na wanaweza wakamtibia mtu na akatoka akiwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo ndio sababu. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 8 mstari wa 39 mpaka 40, tunaongelea kuhusiana na Filipo hapa. Filipo pamoja na kuwa alichukuliwa mwili wake akapelekwa Azoto, akatolewa kwenye mji fulani akapelekwa mji mwingine, akachukuliwa na Roho Mtakatifu akabebwa akapelekwa kule. Pia malaika huwa wanafanya, au malaika ambao ni watumishi wa Mungu wanafanyanga hiyo kazi, kwa sababu nilifundisha kule mwisho, kule mwanzoni nikasema kwamba malaika wanakuanga na uwezo wa kuwa na identity katika ulimwengu wa kiroho, lakini pia katika ulimwengu wa kimwili. Wanakuanga na nguvu za kiroho, lakini pia nguvu wanaweza wakaoperate kwenye mwili hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Filipo alichukuliwa katika roho ama alichukuliwa na roho akapelekwa Azoto. Lakini pia wewe kama mtumishi wa Mungu unafaa kuamini ya kwamba malaika wa Bwana ama Roho Mtakatifu anaweza akakubeba akakupeleka mahali pengine tofauti. Kama kwa wachawi inatokea, ujue kwamba hata kwa watumishi wa Mungu inaweza pia ikatokea. Nafundisha hivyo kwa sababu najua kuna mtu ambaye atapewa huduma ya kufanya kazi na malaika, na kama hili jambo likitokea, usije ukaja ukafika wakati ukaona ni kama Ni ushetani. Usiwe ushetani kila wakati. Hata Mungu anaweza akafanya zaidi kuliko wachawi, waganga, washirikina, wasiri na watu wa mashetani.